Unaweza kushangaa kusikia kuwa nywele za binadamu zinaweza kuzalisha mbolea. Mjini Arusha, Tanzania, kijana David Dennis anazalisha mbolea kwa kukuzia mazao hasa ya mboga mboga na kutumia nywele za binadamu anazokusanya kutoka katika saluni mbalimbali mjini humo. Nimpishe Idi Uwesu aweze kutuarifu zaidi.
Unaweza ukadhani kijana huyu ni miongoni mwa watumishi wa kuchukua taka katika mitaa, lakini ukweli si miongoni mwao, isipokuwa yeye anakusanya nywele za watu kutoka katika saluni za kike na kiume. Ni ubunifu wa aina yake uliotokana na mafunzo ya darasani. Wakati akisoma mchepuo wa fizikia, kemia na biolojia akiwa kidato cha 5 na 6, David anasema alitamani kufanya mafunzo kwa vitendo, hatua iliyomfikisha katika ubunifu huu wa aina yake, kuzalisha mbolea kwa kutumia nywele za binadamu.
Tunajifunza kuhusiana na kitu kinaitwa biomolecules. Kule unasoma kuhusiana na protini, unasoma kuhusiana na carbohydrates, unasoma vitu vyote hivyo. Na protini ni zinatokana na nini na vitu gani na gani. So protini inatokana pia na kucha zako. Protini pia inatokana sasa na nywele.
Ni wazo ambalo halikuaminika na wengi, hasa wenzie darasani, na hata wakati akikusanya nywele kwa ajili ya tafiti zake haikuwa rahisi hadi pale alipofanikisha kuweza kuzalisha mbolea ya maji kutokana na nywele za binadamu.
Tukaanza taratibu kulifanyia kazi na ni jinsi gani sasa kubadilisha zile protini ambazo ndani ya protini kuna vitu tunaita amino acids. Sasa zile amino acids zinabeba virutubisho ambazo mmea pia unahitaji kukua. Kwa hiyo hayo yote tukafanya ndani ya miezi 6, tukapata product yetu ya kwanza.
Ili kusimamia ubunifu wake, David baada ya kumaliza masomo ya kidato cha 6 aliahirisha kujiunga na chuo kikuu kwa mwaka mmoja na kuanza uzalishaji wa mbolea. Mwaka 2020 alianzisha kampuni yake ndogo ya Cut Off Recycle na kuendelea na uzalishaji wa mbolea hii. Kwa sasa anafanya kazi zake jijini Arusha katika eneo la Muriet, huku akifanya jitihada za kurasmisha mbolea yake.
Kazi za maabara zinaendelea kupata nutrient content, nini ambacho sasa kiko kwenye mbolea yenyewe kisayansi zaidi, kujua nitrogen kwa kiasi gani, phosphorus kwa kiasi gani, potassium kwa kiasi gani na virutubisho vingine. Sasa tukishamaliza hapo, of course na ni process yenye gharama kubwa sana, na kati ya kitu ambacho kimeturudisha nyuma sana ni gharama za kufanya test hizo ambazo zinafanywa na mamlaka hapa Tanzania.
Hata hivyo, wakati huu David akipiga hatua ikiwemo kupata soko kutoka mataifa kama India pamoja na wawekezaji wanaotaka kuungana naye kuwekeza katika aina hii ya mbolea, anasema bado changamoto ya imani potofu ya kukusanya nywele za binadamu inatatiza upatikanaji wa malighafi hiyo muhimu katika uzalishaji wa mbolea.
Nishaenda saluni nyingi sana hapa Arusha ambazo watu wanahisi kwamba naenda kutumia kwa imani za kipotofu. Sasa watu wengi sana wamenirudisha nyuma, nenda katafute barua ya mkurugenzi wa jiji, kamtafute barua ya nani kwa ajili tu ya kukusanya taka zao. Lakini pia najitahidi sana kuwaeleza nini ninachokifanya, kuonyesha hey, angalia hichi ndo ninachokifanya.
Kwa wateja wanaotumia mbolea hii ya Cut Off Recycle wana ushuhuda wa mafanikio baada ya kuanza kuitumia. Fabian Wilson ni mkulima wa mboga mboga hapa Arusha, anasema matokeo ya mbolea hii yamekuwa zaidi ya matarajio yake.
Kusikia kwamba mbolea inazalishwa kupitia nywele ilikuwa ni ngumu kuamini, kwa sababu tunajua nywele zinachukua muda mrefu sana kuoza. Sasa kuniambia mbolea tunatumia nywele kutengeneza mbolea, kidogo ilikuwa ni ngumu kuamini. Kwa sababu tunatupa zile nywele kwenye majalala na tunakaa muda mrefu haziozi. So ilikuwa ni ngumu kuamini mpaka ambapo wao wakanifuata kwa mwanzo, wakaamua kufanya kama demo plot, wakafanya na ikafanya vizuri. Kwa hiyo ikawa ni mwanzo wangu mimi kuamini kwamba kitu kinaweza na kikafanya vizuri. Yeah.
Kwa sasa lengo la David ni kuongeza uzalishaji wa mbolea hadi kufikia lita 10,000 kwa mwezi, hii ikienda sambamba na ununuzi wa mashine za kisasa na kuongeza kiwango cha malighafi ya nywele ili kumwezesha kukidhi mahitaji ya soko lake. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Arusha.
Yani binafsi niseme tu hongera kwako Davis Dennis, mwanasayansi sio wa kesho lakini wa leo. Na Ikiwezekana kwenda katika mikoa mingine basi kukusanya nywele, kila la heri kwako.